KAUNTI YA KAKAMEGA ni mojawapo ya kaunti zenye utajiri mkubwa wa madini mbalimbali ikiwemo zebaki, almasi pamoja na dhahabu. Katika safari yangu katika eneo bunge la Ikolomani, kijiji cha Lurambi, nilikutana na wanakijiji ambao wamejitosa katika shughuli za uchimbaji wa dhahabu. Dhahabu imekuwa chanzo kikuu cha kipato, utajiri na ajira kwa wanakijiji wa eneo hilo.
Kijiji cha Lirembe. Hapa hivi mtazamaji, jinsi ambavyo unaona kuna wanakijiji ambao wako katika harakati ya kuosha dhahabu ambazo tayari zimekwisha chimbwa chini ya mchanga. Moja kwa moja nitakuonyesha taswira kamili jinsi ambavyo dhahabu zinaoshwa na jinsi ambavyo zinatengenezwa hadi mahali salama. Mimi ni wako Alan Andiva, ungana nami hadi tamati.
Dhahabu imekuwa chanzo kikuu cha kipato, utajiri na ajira kwa wanavijiji wa eneo hilo. Jana mwanamke Laura Sisia ni miongoni mwa wanaofanya kazi ya kuosha dhahabu.
Tunaosha dhahabu, tunaleta mawe, tunaanika, tunapeleka kwa crusher pale, ndio tunaosha.
Mkishaosha kisha nini kinafanyika?
Tukishatoa kwenye crusher tunapitisha vile hapa wenzangu wanapitisha hapa. Alafu tunasugua, naona kuna karaya hapa, wanasugua, wanatoa hiyo dhahabu, wanauza.
Wanauza. Wanunuzi wa dhahabu wanatoka wapi?
Wanatoka humu humu, wako hapa.
Hivi kwa dhahabu kwa gramu moja ama mnauzaje dhahabu kwa pesa?
Kwa nukta moja, wengine wamefanya 1200, wengine 1300 kulingana na dola. Dola ikipanda ikishuka.
Baada ya watafiti kugundua uwepo wa dhahabu katika eneo hilo, wachimbaji huchimba mchanga wanaokisia kuwa una madini hayo, kisha huwauzia waoshaji kwa kila kilo. Wanunuzi hununua mchanga huo bila uhakika kama una dhahabu au la, kabla hatua ya uoshaji kuanza.
Kwa hivyo nyinyi mnanunua kwa watu ambao wanachimba dhahabu ama mmoja wenu ndio ameenda akachimba?
Hapana, tunanunua kwa wale wanachimba.
Sasa mkinunua mnanunua kama mchanga ama mnajuaje ni dhahabu?
Sasa tunanunua bora imetoka kwa shimo. Hapo ni bahati yako upate ama ukose.
Na unanunua kiasi gani?
Unaweza nunua kulingana na vile mmesikizana na wale vijana kutoka kwenye shimo.
Kwa mfano unaweza nunua kilo 1, kilo 2.
Si kilo spedi wanapima kwenye kijiko.
Spade, kwenye spade. Eleza tu.
Huu mchanga ushatolewa kwenye crusher, sasa uko tayari kupitisha kwenye hii tunaita mkoko hii. Ukishapitishwa, ukishamaliza, basi unakukuta hizi blanketi hizi hapa. Unazikukuta kwa besheni, basi ile seneti inabaki pale kwenye besheni, ile ndio unasugua dhahabu inabaki pale.
Mwanzo nikuulize, blanketi inatumika kama kichungi au vipi?
Yeah. Kichungi ya inatumika kama kichungi ya kushika hiyo ni dhahabu.
Oh, blanketi kama. Okay. Sasa hivi hii ndio imetoka kwenye crusher.
Hii ishasiagwa, hii ni mawe tayari, ishasiagwa, imekuwa ungwa.
Ishashagwa. Oh, sasa ikishatoka mchangani inashagwa. Sasa nyinyi mnanunua hiyo yenye ishashagwa ama yenye imetoka mchanga?
Yenye ishatoka kwa shimo unanunua, unakuja kuanika ndio unapeleka kwenye crusher.
Alafu mwenyewe unapeleka kwenye crusher. Oh, kwa hivyo tayari kuna hatua mbili zimefanyika. Imechimbwa, ukanunua, kisha ikashagwa.
Ikaanikwa.
Ikaanikwa. Kuanikwa ni kwa muda gani? Inachukua muda gani?
Kwa inatibent.
Inachukua siku mzima.
Inategemea. Si siku mzima mase.
Ah, venye jua iko.
Inalingana na jua.
Sasa hebu tueleze, huu ni mchanga, hii imekuja sasa hivi mnadhania kwamba kunaweza kuwa na dhahabu hapa ndani eh?
Kunayo.
Lakini huwezi kuona kwa macho eh?
Huwezi kuona kwa macho mpaka uchunge hapa.
Na hebu sasa hizi inapitia vichungo vinne.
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 Ile
Oh, alafu sasa besheni itakuwa inachukua
hii ya kwanza inashika zaidi zaidi kama kuna dhahabu.
zaidi.
Ya pili hivyo, ya tatu hivyo.
Hivi kuna mfano wa dhahabu ambao tayari mshapata pale?
Ya kuchoma.
Mfano wa dhahabu ambao umeshachonga ambao uko tayari pale.
Wale wako nayo wale tayari wako nayo kwa mkono.
Hizi hatua zote ndipo hapa mtazamaji tuna dhahabu mtazamaji. Hebu ndugu tueleze jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Tiberius, mkaaji wa Kakamega, hapa ya hivi Ikolomani Lirembe.
Naam. Asante.
Sasa kwa hii mambo ya gold mining tunapitia challenge mingi kutoka mahali tunatoa mpaka tunafikia hii kiwango ya kutafuta ya kupata.
Naam. Naam. Naam.
Katika hatua ya pili, mchanga huo huoshwa ili kutengeneza dhahabu. Matone madogo madogo ya madini hukusanywa hatua kwa hatua na kuungana na kuunda chembe chembe ndogo ya dhahabu ambayo baadaye huwa ina thamani ya takriban shilingi 1200 hadi 1700 kulingana na bei ya soko ya dhahabu.
Ambayo umeshika kwenye mkono, unaweza sema ni kiasi gani? Ni kama ni gramu 1, kilo 1, au unaweza hitaji aje?
Hii ni kama pointi 2.
Pointi 2. Pointi 2 hivi ikitoka hapa, hatua ambayo inafuata ni gani?
Ni kuenda kuchoma, niuse, wakati nisausha nipate riziki pesa sasa.
Sasa kuchoma, unachoma kutumia stima ama unachoma kutumia nini?
Wanatumia gas.
Wanatumia gas. Na inachukua muda gani kuchoma?
Haichukui, inaweza chukua sekendi karibu 10 hivi.
Na unalipisha pesa ngapi? Kulipishwa pesa ngapi wakati tunachoma?
Kuchoma ni bure, mwenye unauzia ndio sasa mna nini, mnafanya biashara na yeye.
Sasa kiasi kama hiki cha dhahabu ni pesa ngapi?
Hii sasa kama saa hii imeshuka, hata vile niko hivi sijajua mwenye nauzia atanifanyia shilingi ngapi.
Na umekuwa unauza na pesa ngapi hapa awali?
Kuuza?
Kuuza, ulikuwa unauza na how much?
Nilikuwa nauza ilikuwa mpaka 16, 17 Point.
100. Yaani 1600.
1600, lakini saa hii wameteremsha. Mtu anakuambia 1250, 1300 kwa point.
Nini kinafanya inateremka hivyo?
Hata sisi wenyewe hatujui, kwa sababu hiyo changamoto ndio tunapitia, hatujui hiyo ni kutoka wapi imeshuka mpaka kiwango hiyo.
Saa hii shida yenye tuko nayo ni price. Price is very low. Tunachukua na bei kali, tukikuja kuosha tunapeleka bei iko chini. Sasa tunaumia kwa bei.
Sasa hivi ni nani ambao wananunua na kina nani ambao wananunua?
Kuna watu wamejenga maofisi hapa wananunua wakipeleka plating. Na wanalalamika huko plating bei imeshuka. Bei imeshuka sana. Sasa sisi hapa pia wameshukisha.
Baada ya mchakato wa uoshaji kukamilika, dhahabu hupitishwa kwenye hatua ya tatu ambayo huyeyushwa kwa kutumia moto wa umeme ili kuipa umbo lake la mwisho la dhahabu, hatua inayochukua sekunde chache tu. Hatua ya mwisho ni sokoni ambako madalali hununua na kuipeleka kwa wauzaji wakubwa.
Kia gold kimesaidia wengi, hata yenyewe hata mimi vile niko hivi kimeshanisaidia. Siwezi nikasema ni mbaya, ni mzuri.
Uzuri yake ni mzuri, pesa yake ni ya haraka. Wakati inapatikana kama shimo inashika, unaweza toka asubuhi hata na 1,000, ukirudi hapa umepata hata 10,000. Sasa ni pesa ya the only one day na umepata profit kuliko pesa ya kungoja ama biashara yenye unatoka nje unaenda unauza.
Licha ya fursa na manufaa yanayopatikana katika shughuli hizi, uchimbaji wa dhahabu bado unafanywa kienyeji kwa kutumia mbinu za kawaida, hali inayowaweka wafanyakazi katika hatari ya kiafya. Wanakijiji sasa wanaiomba serikali za kaunti na serikali kuu kuwasaidia kwa kuwapatia vifaa vya usalama kama vile glofu, buti za migodini, vichungi na vifaa vingine vya kujikinga wakati wanafanya shughuli ya uoshaji wa dhahabu.
Inaathiri, lakini ni kujikaza, inaathiri mkono. Kutumia ile mercury inaumiza mkono.
Inaumiza kwa njia ipi?
Ukisugua kuna mawe kule ndani inaweza kuaruza mkono.
Wanaweza kutununulia gambuti, reflector na gloves yenye tunatumia juu ya hii mercury kushika na mkono inaleta shida.
Ufumbuzi wa dhahabu imekuwa ni habari njema kwa wakazi wa Kakamega, haswa wenye bunge la Shinyalu katika kijiji hiki cha Lirembe. Moja kwa moja kutokea kaunti ya Kakamega, nimekuwa wako Alan Andiva.